Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mchungaji, amekuwa rafiki, na ninamshukuru kwa sababu ya neema na rehema ambazo amenikirimia. Tuna mgeni wetu anaitwa Pastor Joyce Akisa na anahudumu na kanisa la KAG, na tuko na yeye pale kwa shule tunasoma Biblia. Praise the name of the living God. Na nikamwambia atutembelee aje atuhudumie, na kwa hivyo nitachukua muda mfupi kunena maneno machache ambayo Bwana ametia moyoni mwangu kwa ajili ya wamama, na baadaye tutamlisha mgeni wetu awe na masaa mazuri ya kutuhudumia, na ili kufikia saa 7 tutakuwa tunamalizia mkutano na itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuja kwa mikutano. Kuna watu wengine wanapuuza mikutano, na utafuatilia ugundue ya kwamba watu wale unagundua ya kwamba wana shida nyingi sana. Haleluya! Hata mambo mengi yanawashinda kwa sababu hawana nguvu za neno la Bwana. Praise the name of the living God. Unapokuja kwa mkutano unajazwa, amen, na nguvu na neema, na ukitoka hapa unaendelea katika kazi na nafasi ambayo Mungu amekupea katika jamii yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni Mungu alikusudia uwe mama. Amen. Angalia jirani, mwambie ni Mungu. Simwambie si wazazi wako, si mwambie si wazazi wako walipanga ukuwe mama. Ni Mungu alikusudia wewe uwe mama. Haleluya. Na kwa hivyo unahitaji neema yake na msaada wake katika umama wako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na neema na msaada wa Mungu, wakati mwingine umama wetu utakuwa umama uliojawa uchungu na uzito mwingi. Amen. Lakini wakati tuna neema na nguvu za Mungu, tutafurahia umama wetu. Haleluya. Na tutaona matunda mema katika umama wetu, kwa sababu ni Mungu aliweka tuwe hivyo, na kama Mungu aliweka, ana uwezo wa kutusaidia. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ni mwaminifu kuikamilisha. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu aliyeanzisha hiyo kazi ya kwamba wewe utakuwa mama, ana uwezo wa kuikamilisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka kuongea kuhusu mama aliye mjenzi, mama mjenzi, mama mjenzi. Kwa Kiingereza tunasema nini? A woman who builds. A woman who builds. Ni vizuri kujua ya kwamba kama wamama tuna nafasi ya kujenga, na tusipojenga tunaweza fanya the opposite, kubomoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wamama wanaweza jenga ama wabomoe. Na kama kuna watu shetani anawaindaga sana ni wamama. Kuanzia kwa shamba la Eden. Haleluya, zamani zamani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wajaanza kufuatwa leo na shetani. Shetani aliwafuata kuanzia shamba la Eden na akaingilia kwa mama kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa mama awe ni mama wa kujenga. Amen. Awe ni mama wa kusimamisha. Praise the name of the living God. Awe ni mama wa kusimama mahali pamebomoka na kuzuia uharibifu usiingie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui kwa sababu naye ana hila, anapenda kuingilia wamama, na wakati mwingine unakuta wanabomoa badala ya kujenga. Amen. Praise the name of the living God. Huyu mama, madam, mama pastor alitupea story kwa kanisa, kwa shule, na akasema kulikuwa na mama mmoja ambaye bwana yake alikuwa na mtoto nje. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama akajua, kama ni wewe ungefanya nini? Kuangalia na jirani muulize, kama ni wewe. Kama ni wewe usikie bwana yako ana mtoto mwingine nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Huyu mzee hakutaka hiyo story. Lakini mama aliingilia hiyo story na mzee akakataa na akakataa. Lakini huyu mama akapanga, akamwambia mzee, si unanipenda? Kuna siku nataka unipeleke mahali. Mzee akamwambia ni sawa. Haleluya. Nitakupeleka. Amen. Mama akaenda town, akafanya shopping. Akauliza mzee, anataka tunaenda, si ulisema utanipeleka? Wewe ngoja twende. Amen. Na baadaye wakaondoka, na mzee alistuka wakiwa wamefika kwa boma yenye mtoto wako.
Najua wengine hiyo haiwaingii. Hata pastor hata haimwingii. Praise the name of the living God. Lakini ni vizuri kuwa mama anayejenga. Haleluya. Huyo mume ni wako. Amen. Praise the name of the living God. Inawezekana mambo imetokea na makosa imetokea. Amen. Lakini ni vizuri kutumia hekima ya Mungu. Huyo mama alileta huyo mtoto na madam alituambia wamelea huyo mtoto na amekuwa mtoto wa baraka sana kwa hiyo boma. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sikuwa nasema kuna watoto nje mwende mchukue, lakini ninaongelea kuhusu mama anayejua kujenga. Amen. Ya, maana wakati mwingine tumeruhusu emotions zimechukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati unakuja kujirealize, kurecover inakuwa ngumu. Halo? Nimeona watu wametupa mikono na wamefanya, baadaye anatamani kurudi inakuwa ngumu. Kwa sababu alienda na emotions, alienda tu na hisia zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama mjenzi ni mama anayekaa chini anafikiria. Amen. Anatumia akili na hekima. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sio kulia peke yake. Angalia jirani mwambie si kulia peke yake. Ndio no mwere, mwambie usitumie kulia peke yake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unajenga. Siku moja Methali 14 mstari wa kwanza. Mama mwenye hekima ni mama wa kujenga. Amen. Hautakani kubomoa mpendwa, na sisi tuna hekima. Maandiko yanasema Kristo amekuwa hekima yetu. Haleluya. Christ has become our wisdom. Amen. Kama wamama waliookoka, sisi si wapumbavu. We have Christ as our wisdom. Praise the name of the living God. Na ikiwa Kristo ni hekima yako na anakaa ndani yako, ana uwezo wa kukusaidia. Amen. Kwa changamoto zako kama mama. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Methali 14 mstari wa kwanza tusome. Ai, tusome wote. Kila mwanamke aliye na hekima, na ujue hapa haisemi wenye wameolewa, ina generalize every woman. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Mimi nataka tuseme ya kwanza ya kwamba tuwe wanawake wanaojenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuweze kujenga watoto wetu, tuweze kujenga boma zetu. Haleluya. Tuweze kujenga kanisa. Amen. Na kanisa sio mawe, ni ushirika na uhusiano mwema. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjenzi. Tunaona katika Biblia kuna wanawake wengi walikuwepo. Amen. Na tuna wanawake wengine ambao walibomoa. Tukiangalia katika nyumba ya Ahasuero, huyu mfalme ambaye alikuwa amemuoa mwanamke anaitwa Vashti. Kwa sababu ya huyu mwanamke kutokuwa na hekima, alibomoa badala ya kujenga. Amen. Na siku hiyo hiyo mambo yake ya kuwa mke wa mfalme ikafika mwisho. Amen. Kwa sababu alibishana na akataka kushindana na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ikafanya ya kwamba nyumba yake ikawa ya kubomoka na mtu mwingine akachukua nafasi yake. Praise the name of the living God. Kwa sababu huyu mama badala ya kujenga, badala ya kuwa mjenzi, alibomoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We need to be builders kama wamama. Katika nyumba zetu lazima tuwe wajenzi. Na mjenzi mzuri ni mjenzi ambaye anajua kuchagua material. Hatumii kila material. Amen. Wakati ile tunaenda kwa kware na tunalete mawe za aina mbalimbali, lakini utagundua kuna mawe zingine zitaishi kwa site bila kutumiwa, maana hazina kona, hazina level. Wakijaribu kuweka hivi inakaa hivi, wakiweka hivi inalala pande hii, inawachwa pale kwa site. Amen. Na dakika ya mwisho itachukuliwa na itupwe kwa sababu haifai katika ujenzi. Praise the name of the living God. Sio kila kitu unasikia kwa social media itakusaidia kujenga.
Sio kila kitu unasikia na wanawake wengine kule nje itakusaidia kujenga. Amen. Lazima ujue kuchagua material. Amen. Praise the name of the living God. Angalia jirani mwambie jifunze kuchagua material. Si muangalie kwa uso na mwambie jifunze kuchagua material. Haleluya. Usisikie tu maneno kule unachukua unakimbia naye kwa maisha yako na kwa jamii yako. Mengine yatabomoa na kuharibu jamii yako completely. Amen. Lazima uwe na hekima ya kujua hii inafaa na hii haifai, hii inaweza jenga na hii inaweza bomoa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati wanawake walienda Beijing. Mnakumbuka? Ni mwale ama nyinyi wajuzi? Bwana Yesu asifiwe. Wanawake walienda Beijing kupigania nini? Usawa. Walienda kupigania nini? Usawa. Amen. Ya kwamba hawa na wanaume wako sawa. Praise the name of the living God. Lakini tunaweza kuwa sawa kwa mambo mengine, lakini kuna mambo mengine hatuwezi kuwa sawa. Halo? Halo? Hata kimaumbile sisi sio sawa. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kumaanisha Mungu aliweka tuwe tofauti kwa sababu yake mwenyewe. Amen. Hauwezi kuwa sawa na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa sawa. Na wakati wowote utataka kutumia hiyo principle, inaweza kukuletea kubomoa badala ya kujenga. Amen. Kwa sababu hiyo principle is not biblically right. Hallelujah. It is not biblically right. Praise the name of the living God. Yeah, tunaweza ajiriwa kazi sawa, lakini ikifika ni mambo ya kuboma na familia, mambo inabadilika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mwanamke mwenye hekima hujenga, lakini mwanamke mpumbavu hubomoa. Tuna mama mwingine katika kitabu cha Samueli. Ningependa tusome tu kidogo, alafu nikupe points kadhaa za kukusaidia kuwa mwanamke mjenzi. A woman that builds. Last time niliongea kuhusu mwanamke wa imani. Amen. Lazima uwe mama ambaye unaamini ya kwamba ndoa yangu itasimama, watoto wangu watafaulu. Amen. Nitafanikiwa. Lazima uwe mama wa imani. Amen. Yesu aliambia yule mwanamke ya kwamba sijaona mtu aliye na imani kama hii katika Israeli. Alikuwa mama wa imani. Hata wakati Yesu anamwambia haifai chakula cha watoto kupewa mbwa, anasema hata mbwa hukula makombo. Amen. Praise the name of the living God. Lazima tuwe mama ambao tunaamini ya kwamba hata hali iwe jinsi ilivyo, tutatokea, tutafaulu, tutashinda. Amen. Praise the name of the living God. Na leo naongea kuhusu mwanamke anayejenga, mjenzi. Kuna mama hapa anaitwa Abigail. First Samuel 25. Huyu mama alikuwa na mzee, na mzee wake maandiko yanasema alikuwa mpumbavu, ama alikuwa mzee ambaye Nabali. Mzee wake aliitwa Nabali, na alikuwa ni mzee ambaye hakujielewa na alitaka kuleta shida katika boma yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama mjenzi akasimama kwa nafasi yake. Amen. Hata kama mzee alifeli, maana wakati mwingine wazee wanafeli. Halo? Ama nini? Si wazee wanafeli? Yeah, kwanza nyakati hizi za hizi unashangaa ndoa nyingi zina shida kwa sababu tuna wazee wengi ambao labda unakuta ya kwamba hawajipeani katika majukumu yao. Amen. Na kama wewe mama hautasimama useme hiyo ni mambo ya mzee, asomeshe, alipe nyumba ama afanye mambo mengine, utakuta mwisho wa siku labda boma yako imetawanyika. Amen. Boma yako imesambaratika. Haleluya. Watoto wengine umepeleka kwa shosho, wewe umeenda sijui wapi, wengine sijui wako kwa auntie, there is no family. Amen. Lakini ukiwa mtu mwenye hekima, you can build your home hata wakati mume wako amefail. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna mzee aliyefeli anaitwa Nabal, lakini huyu mama Abigaili Kanisani. Unajua mnapenda kujipodoa mkikuja kanisa. Mpaka unafanya mzee anakupenda sasa ile uko kwa church, lakini ukirudi maana anaona two people, watu wawili tofauti. Haleluya. Ukiwa sana umeng'ara, nywele ziko sawa, makucha inang'ara, kila anasema na huyu ni ule. Jumatano acha akukute umevaa hapa. Shati imeandikwa nini? Segenge ni ng'ombe. Na imetoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa tu, anashindwa, what is wrong? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa mzuri wa uso. Alafu bali umeambiwaje? Ati bali yule mwanaume ati alikuwa nini? Kama ni wewe ungefanya nini? Huyo ni kumwacha. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanaume alikuwa na adabu. Na unajua kuna wanaume hawana adabu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anafanya vile vitu anafanya unashangaa. Lakini huyu mama alikuwa na akili njema na alikuwa mzuri. Praise. Yaani ni mambo mawili inapingana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee hana adabu na mama ako na akili njema na ni mzuri. Praise the name of the living God. Lakini huyu mama sijui alikuwa amekaa na huyu mzee miaka ngapi, lakini bado alikaa tu na yeye. Mzee mwenye hana nini? Na sio, acha huyo wako. Unajua saa ingine ninasolve makesi nne kwa ofisi mpaka unahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema, mimi huyo sikai na yeye. Hapa kuna mama alikaa na mzee ana na imagine imeandikwa kwa Bible. Kumaanisha huyu mzee alikuwa tu mbaya. Hakuwa mzuri mpaka inaandikwa kwa Bible. Praise the name of the living God. Alafu inasema number 1, hana adabu. Number 2, siku nyingine nilikuwa napita mahali nikakuta mzee mwingine amelewa. Alafu sijui alikosana na kijana. Unajua huyo mzee alitoa nguo yote. Mzee alitoa nguo yote. Mpaka mimi nikakata mbio, maana hata mimi ni mdogo kumliko. Sasa hata siwezi mkaribia huyu maana. Unajua kuna mtu huwezi karibia, unaona wewe ni mdogo. Ilibidi mzee mwingine atoke huko akuje mbio, ashike mzee amelewa, anatoa nguo yote yote. Yaani kukosa adabu. Unajua hata kama mtoto amekukasirisha, ukifika kiwango ya kutoa nguo wewe akili yako ni mbaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kukosa adabu. Alafu tena tusome tena muovu katika matendo yake. Yaani matendo ya mzee haikuwa smart. Haleluya. Matendo yake yalikuwa maovu, lakini alikuwa na mama mzuri mwenye akili njema. Amen. Hata mzee akiwa hivyo bado anampikia sapa, bado anampigia nguo pasi, bado anafanya shughuli zake, na mzee mwenyewe ni mbaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Naye alikuwa wa mbali yani alikuwa familia ametoka kwa laini ya kina Caleb. Na Caleb hapo na sifa mzuri. Haleluya. Lakini naona kitu kingine hapa kimezaliwa kwa hiyo laini, kimebadilika, hakina adabu, hakina mambo mazuri yanayoweza kuvutia. Lakini hata hivyo alikuwa na mama mjenzi. Amen. He had a woman who is a builder. Praise the name of the living God. Mimi naamini utajiri wa huyu mzee ulishikiliwa na mama. Amen. Mafanikio ya huyu mzee ilishikiliwa na mama. Praise the name of the living God. Mama wengine wanaondoka. Unaachanisha mtu na anaisha kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana alishinda wakati mmoja ile ya Safaricom, sijui ilikuwa inaitwa nini, akashinda sijui milioni, alishinda sijui milioni 4 ama ilikuwa milioni ngapi. Unajua huyo msichana aliacha mzee. Haleluya. Alishinda millions kwa Safaricom. Kulikuwa na kamchezo fulani, sijui ilikuwa inaitwa nini, akashinda. Aliposikia ameshinda, mzee akaachwa. Akaenda kwa kina watu wao. Watu wao walimkula, wakamnunulisha Anza kutafuta tena mzee yako kona gani? Praise the name of the living God. Mama mpumbavu, mama ambaye si mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyu mama alikuwa mwenye hekima, alikuwa mwenye akili nzuri. Amen. Praise the name of the living God. Tusome verse 14. Wapendwa, wakati mwingine ni vizuri tuelewe Mungu amekuweka kwa nafasi hiyo ulioko kama mama, akakupea watoto, akakupea labda mzee, wengine labda hamna wazee, mna watoto tu, lakini Mungu anataka uwe mama ambaye ni mjenzi. Amen. A builder. Praise the name of the living God. Unajenga ile jamii, unajenga ile familia kwa njia ambayo inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Verse 14. Tusome? Hai, tusome watu wa Mungu. Mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali kusema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawa mzee akatukana watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kuna kijana alijua huyu mama ni mjenzi, akaenda akaongelesha mama, akamwambia mama, tikwega Daudi ametumana na ametuma salamu na alihitaji pia kusaidiwa, lakini mzee badala ya kuwasaidia wale vijana waliotumwa aliwatukana. Bwana Yesu asifiwe. Aliwatukana. Alafu tuendelee verse 15. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwapo mavueni. Unajua Daudi alikuwa kule amekimbishwa na Saul. Amen. So alipokuwa kule nyikani alikuta vijana wanachunga makondoo, na wale vijana Daudi aliwalinda, aliwachunga. Praise the name of the living God. Wakati maadui walikuwa wanakuja, Daudi aliwalinda na vitu vyao vilikuwa salama. Amen. Sasa Daudi anatumana ya kwamba sasa niko na upungufu, ningependa nisaidiwe na hii familia ambayo niliwatendea mema. Amen. Lakini mzee akatukanana. Mzee akatukanana. Kuna wamama wengine wenye akili mbaya, wakisikia mzee alitukanana na wao wanaongeza makasia hiyo. Kuja nini? Hujaiona mama anatokea, mzee anaongea hapo anabishana na mtu, mama anatokea anaongeza yake. Bure kabisa sana wewe. Acheza na sisi. Mpaka unashinda na hii jamii sasa itasimama kweli? Hii jamii itaenda wapi? Mmoja anataka kuwa kusaidia kujenga, lakini watu wameingia kubomoa. Kubomoa. Praise the name of the living God. Umewahi hata kuna watu wamefukuzwa kwa society. Watu wanasema hii jamii hatuwezi kaa naye hapa. These people are bad. Hallelujah. Ni wabaya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru huyu mama akasikiza kijana. Verse 16. Watu hawa walikuwa boma kwetu. Boma ni protection. Walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao, tukiwachunga kondoo wa mzee asiye na adabu, wa mzee ambaye hana tabia mzuri. Praise the name of the living God. Lakini Daudi alichunga wale watu. Alafu verse 17. Basi sasa ujue na kufikiria utakayotenda. Maana mzee vile ametukanana tikuweka. Sasa wewe mama ujue na ufikirie. Angalia jirani, mwambie tumiaga akili. So mwambie hivi, tumiaga akili. Unajua saa ingine tunaokokaga tunakataa kutumia akili, lakini ni vizuri kutumia nini? Akili. Huyu mama akaamua hapa si kuomba. Wewe ujue tu vile mambo iko na ufikirie. Haleluya. Kuna mambo sio ya kuombea. Unahitaji ufikirie tu. Haleluya. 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 Sasa kama mzee alikuja ukampikia chakula akakasirika hakukula vizuri. Sasa unaenda kufast.
Tuongee. Mama Njoroge, unaenda fasting. Baba, ninaombea huyo mzee kesho akikuja. Hapana, ni ufikirie. Ni nini imefanya hajafurahia? Haleluya. Yeah, ufikirie. Amen. Ni nini imechangia? Yeah. Ili utengeneze, labda ni karoiko hukuweka. Sasa roiko utaitisha na fasting. Si ni ufikirie uende utafute roiko. Utafute hoho. Na kama anapenda vitu tamtamu kama pasta, unatafuta ile vitu tamtamu. Unachanganya na hiyo kalikali. Sasa anaweza kukula vizuri. Haleluya. Praise the name of the living God. Yeah, sasa mama akaambiwa, mama, ujue na ufikirie vile utakavyo. Na ni kwa sababu hao vijana nao walijua huyu mama pale tuliambiwa ni mama mwenye akili nzuri. Ni mama mwenye alikuwa na akili poa. Amen. Haleluya. Sasa hao vijana walijua tunapopeana mambo kwa huyu mama, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ufikirie na ujue utakavyo tenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya Bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa. Hata wafanyikazi wanajua kimundu giki tunafanya tu kazi kwa sababu ya pesa, lakini giki huyu mtu hafai. Haleluya! Maana hata akipeana, unajua kuna watu wabaya. Niliona tajiri mwingine huko Kibome fulani akipewa, akilipwa wafanyikazi anawarushia pesa chini. Anawarushia pesa. Yaani mtu mbaya, mtu morutu kabisa, hauwezi fika kuingia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu wao vijana wanaambia mama, ujue hata hii mzee tunajua yeye hafai kitu. Na leo Daudi amekusudia kuangamiza hii familia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Do you have such a people ambao hata kuwaongelesha inakuwa ngumu? You cannot talk to them. Amen. Maana ni wabaya, ni wakatili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana mama wenye akili na wamama wazuri. Praise the name. Mimi nashangaa na hii contrast, Mama Njoroge. Mama ni mzuri, lakini kimzee kiko hapa. Matatizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pima huyo mzee wako na namba. Sio wako ni afadhali. Bwana asifiwe. Ukiangalia namba na wako unaonaje? Wakati sasa ingine mnalalamika. Hebu angalia ungepewa namba. Ungepewa namba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mama alikaa na yeye na wakafanya utajiri, wakafanikiwa. Amen. Lakini mzee ni mbaya na hafai, hata wafanyikazi wanasema hafai. Huyu mzee asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Nafikiri hao vijana walitaka kushauri mzee, lakini hawezi kuambilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tusome. Ndipo Abigaili akafanya nini? She did not waste time. Akatumia ile nafasi kwa haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyiziwa tayari, yani wameshachinjwa, wamechomwa, wamechamushwa, mitura imetengenezwa, anabeba vitu ambavyo vimetengenezwa. Alafu na vipimo vitano vya bizi na vishane vya 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Huyu mama si alibeba vitu. Anapelekea nani? Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alibeba. Alijua leo lazima niende nishawishi Daudi. Maana bure familia yangu ikikwisha hata mimi nimekwisha. Familia yako ikiisha hata wewe umeisha. Haleluya. Sasa hivi usifikirie ati hiyo mzee shauri yake. Familia yako ikiisha hata umefanya nini? Umeisha. Praise the name of the living God. Hiyo watoto Shauri yao, wakiisha hata umeisha. Because they come from you. Praise the name of the living God. Na ndio huyu mama anasema no, nitajenga, nitakinga, nitazuia. Amen. Familia yangu haiwezi isha nikiona. Geukia mtu mwambie sitaachilia familia yangu ishe nikiona. I will do everything possible to protect and build my family. Amen. Everything possible. Hallelujah. Everything. Na ndio unaona huyo mama niwapea mfano mchungaji alitupea. Alienda kuchukua mtoto kule nje kwa sababu aliona I will do everything possible nichunge familia yangu na mzee wangu. Amen. Sitamwachilia tu kwa aishe. Praise the Lord. Tumetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akafikiria. Hebu geukie jirani mwambie tena fikirianga. Haleluya. Maana aliambiwa na mfanyikazi sasa ufikirie. Na hapa sasa sio nini, wewe fikiria vile utafanya. Maana familia yako leo ukicheza itaisha yote. Hatuambiwi kuhusu watoto, lakini lazima kulikuwa na watoto. Maana Daudi alisema nitakuja niangamize kila kitu kwa hiyo nyumba ya huyo mzee. Amen. Praise the name of the living God. Mama akachukua vitu akaondoka. Alafu basi hiyo ingine
Akawaambia vijana wake, "Haya, tangulieni mbele yangu, angalieni."
Twende verse 23. Nataka nikumalizie tu ndio tupee mgeni nafasi. Haya, tusome inasema nini? Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi. Amen. Huyu mama mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Akainama, akashujudu, akanyenyekea kwa niaba ya mzee mwenye hana adabu, mzee mwenye alitukanana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu basi nyingine, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Alafu nakusihi bwana wangu, my Lord, my master. Haleluya. Daudi ndiye anaitwa Bwana. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyo mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo. Jina ya Nabali ilikuwa inamaanisha mtu bure. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sijui ni the power of the name ndio ilikuwa inamharibu. Lakini tukifika mbinguni tutauliza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anaelezea, anasema huyo jamaa usimwangalie. Hiyo uovu wake afadhali iwe juu yangu. Amen. I am ready to suffer for him. Hallelujah. Usimwangalie. Alafu jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Amen. Huyu ni mama anayejenga. Praise the name of the living God. Huyu ni mama ambaye anasimama ili kuhakikisha mambo inakaa vizuri. Amen. Haachilii mambo kwa boma yake, haachilii mambo kwa nyumba yake. Praise the name of the living God. Hata kama ilikuwa ni nafasi ya mzee na ana uwezo yeye, anasema nitasimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ili mambo iende vizuri vizuri. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu basi ingine anasema nini? Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana. Hapo kuna Bwana mara mbili. Bwana wangu anamuita Daudi my master, na anasema kama aishivyo Bwana Mungu wa mbinguni na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia Usimwage damu tena, usijilipizie kizazi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao watu watakiao bwana wangu mabaya wawe kama. Hata huyu mama ni prophet. She is prophet. Hallelujah. Anatolea Daudi unabii. Anamwambia wewe, maana umejizuia. Na Daudi hajaongea bado. Amen. Lakini mama tayari amemwenda mbele. Haleluya. Wewe umezuia mkono wako kumwaga damu na kujilipishia kizazi, na maadui wako wawe kama Nabali. Amen. Ni kama alikuwa anaona the destiny of my man itakuwa mbaya, hatima yake haitakuwa mzuri. Hiyo tabia yako naye na mama anaendelea nayo, hatamaliza vizuri. Alafu ati na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Verse 28. Na kuomba unisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zote, siku zako zote. Verse 28, 29. Tusome kwa nguvu. Twende 32 please. Wacha tuache hapo, twende 32. 32. Tusome. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Mungu ahimidiwe, maana kama haungekuja hiyo familia haungeiona tena. Haleluya. Wapendwa, ni vizuri wakati mwingine kufanya mambo kwa haraka. Amen. Don't waste time. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine fanyia, shughulikia haraka ili uokoe na usaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ungenilaki leo, basi ingine nasema nini? 33. Na ibarikiwe busara yako. Na ibarikiwe busara. Hiyo akili uko nayo mama, ibarikiwe. Haleluya. Hiyo akili ibarikiwe. Na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kizazi kwa mkono wangu mwenyewe. Amen. Yaani hata Daudi aliona akili ya huyu mama. Aliona hekima ya huyu mama. Amen. Na anamwambia be blessed. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu hawatakubariki, Mungu atakubariki. Wakati unakuwa mama unajua kujenga. Haleluya. Si tunaona mama wawili kwa Biblia, Pua na Sifira, kwa sababu walisaidia wale wanawake wa Kiyahudi. Maandiko yanasema Mungu akawajengea nyumba zao. Amen. Akawasimamishia nyumba zao. Praise the name of the living God. Kwa sababu walitumia hekima, walitumia busara. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome verse 36. Tuachane, ukienda nyumbani unaweza soma, lakini tusome verse 36 tusikie mzee alikuwa wapi, mama akifanya shughuli. Mzee alikuwa wapi? Where was this man? Inasema nini? Haitusome? Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahia ndani yake, kwa maana amelewa. Acha vile unasemaga wako analewa. Huyu alikuwa amelewa kabisa, hata hajielewi. Amen. Na mama ameenda, amefanya kile amefanya, amerudi, anakuta mzee anasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ha? Kwa sababu hiyo hakumwambia neno. Usiongeleshange mzee akiwa amelewa, unaacha kwanza inashuka Praise the name of the living God. Ndogo ama kubwa, hata kulipo pambazuka. Verse hiyo inasema 37. Ati ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaongea nini? Wamama tunahitaji kuwa wamama wanaojenga. Mambo inaweza kuwa sio mazuri kwa familia yako, kwa boma yako, but be a builder. Usikubali adui ya kutumia kuangamiza na kumaliza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, wakati mwingine hata wazee wana give up, but be a builder as a woman. Praise the name of the living God. Build that, build hao watoto. Build hiyo familia. Na siku ya masiku utaona baraka za Bwana. Amen. Kuna mambo kadhaa how a woman can build her home. Vile mwanamke anaweza kuwa mjenzi. Number one, having wisdom and foresight. Ni kuwa na hekima, kuwa na hekima na hali ya kuona mbele. Kuwa na hekima na kuona mbele. Foresight ni kuona mbali, ni kuona siku zijazo. Eh? Eh? Na ndio unaona mzee huyu mama anaona na anajua mambo haiwezi enda vizuri. Eh? Na nikikaa tu hapa ninyamaze utaharibika. Amen. So mama mwenye atajenga ni mama mwenye ana hekima na anaona mbele. Amen. Foresight, kuona siku za baadaye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, usiwe tu mama ambaye unaona tu leo na shida za leo. Ni vizuri kuona baadaye. Hawa watoto ninang'ang'ana na wao leo, kesho wanaweza kuwa madaktari, kesho wanaweza kuwa walimu, kesho wanaweza kuwa viongozi katika taifa la Kenya. Amen. Unawashughulikia, unawajenga. Amen. Huyu mzee ambaye labda leo ananisumbua, kesho anaweza kuwa mzee wa kanisa. Haleluya. Kesho anaweza kuwa mchungaji. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaeleza story ya mama ambaye tulipewa, mzee wake alikuwa mlevi chakari. Na wamama wengine wanakuja wanamwambia, tumeona mzee wako ameanguka kwa mtaro amelewa. Anawaambia mzee wangu amelewa. Mzee wangu ni ndugu. Mzee wangu ni brother. Brother unajua ni ya church, ni lugha ya church. Mzee wangu ni ndugu. Wanamwambia tumemuona. Baadaye mama anapita huko nyuma, anaenda anarogota mzee mahali ameangukia. Anakuja anamuosha, anamvaisha nguo smart. Mzee akiamka asubuhi anashangaa, ya matope haiko, ako smart. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea hiyo na hiyo desturi na desturi. Siku ya mwisho baadaye mzee alisema nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka. Na akaokoka. Na muda usiokuwa mrefu akaendelea kukua vizuri kwa wokovu na akafanywa kuwa mzee wa kanisa. Kwa sababu kuna mama mjenzi ambaye alimjenga na maneno akisema huyo ni brother wako, unaitaka aje? Achana na hiyo kaka. Achana na hiyo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama alimuita brother. Amen. Alitumia lugha ya kikanisa, lugha ya kiroho, akajenga mtu ambaye alionekana hana chochote. Amen. Na baada ya masiku nyingi akawa the real brother. Hallelujah. Na servant in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na hekima na kuona mbali. Hata wao watoto wako ujue ni mjenzi wa hiyo watoto. Ben Carson yeye ni surgeon mkubwa sana duniani. Na inasemekana alikuwa mjinga. Ben Carson hakuwa anashikanisha kwa darasa. Lakini mama yake, si baba yake, mama yake alikuwa anamwambia, my son, you will make it. Wewe ni wa maana, utafaulu. Hiyo marks umepata isikusumbue, you will make it. Amen. Mama yake alimjenga akamjenga, na baadaye Ben Carson akawa the first person kufanya surgery ya moyo. Amen. The first doctor. Mtu mwenye alikuwa ashikanishi, lakini mama alijua, alikuwa na hekima, akamjenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima and foresight is what you need as a woman. Na unajua Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, ikiwa mtu ana hekima afanye nini? Aombe na atapewa. Ikiwa mtu ana hekima afanye nini? Aombe. Kumaanisha kumbe hekima unaweza iombea na uambie Mungu, nipe hekima ya kujenga boma yangu, nipe hekima ya kujenga watoto, nipe hekima ya kujenga familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Number 2, acting with integrity. Acting with. Jambo lingine litakusaidia kujenga ni kufanya mambo na integrity, ama Kiswahili sijui nitatumia nini? Eh? Yaani kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kuwa na kanuni. Integrity ni ile principle. Kuwa mama wa principle. Eh? Sio mama ambaye anabangaishwa na mambo. Hallelujah. Yeah, you must act with integrity. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Jambo lingine litafanya uwe mama mjenzi ni creating a positive atmosphere. Creating a positive atmosphere. Kujenga mazingira ambayo ni ya kulete najua saa ingine maneno ya Kiswahili inakuwa ngumu sana. Positive atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mazingira ambayo itaweza fanya mambo ifanyike vizuri. Be loving, be caring. Hallelujah. Be an encourager. Amen. Those are positive environment ambayo unahitaji kucreate katika boma yako. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Creating a positive environment. Wacha kuwa kuna mahali Biblia inasema afadhali kukaa jangwani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Yaani hiyo environment. Hello? Unaona kuna wazee unagundua wengine hata wakuji nyumbani mapema. Afadhali akae tu huko mpaka saa 5. Ndio masaa ya wewe kupiga kelele ipungue. Ni masaa anapunguza ya kelele zako. Haleluya. Praise the name of the Lord. Maana hiyo environment haivutii. Haleluya. Afadhali ya spend time nje na mbali. Praise the name of the living God. Lakini mama, unaweza create environment ambaye ni positive na itakusaidia kujenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa mama wa makelele. Wacha kuwa mama wa ugomvi. Haleluya. Wacha kuwa mama ambaye ni mama tu wa kuongea fua. Praise. Unajua kuongea fua. Haleluya. You build a positive environment ambayo itakusaidia kuwa mjenzi bora. Haleluya. Praise the name of the living God. So unaona huyu mama Vashti aliongea vibaya tu. Environment ikawa sio mzuri. Na ilibidi hatua ichukuliwe, maana kuna wazee walikuwa wamekuja kwa hiyo sherehe. Mfalme akauliza sasa, wakamwambia huyu mama, usipochukulia hatua hata sisi tutasumbuliwa na wetu. Walikuwa wanatetea kwao. Kaambia wewe fukuza Vashti ndio kwetu pia kusiwake moto. Wakiona vile Vashti amefanyiwa hawatatusumbua. Haleluya. Na hivyo ndivyo kulifanywa. Vashti akafukuzwa, Esther akapatikana. Amen. Kwa sababu kuna mama hakuweka environment. Praise the name of the living God. Ambaye ni positive. Alileta negativity katika boma yake. Na mzee akaona kumbe mke wangu is my competitor. Amen. We are competing. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hutakani kucompete. You are supposed to compliment. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 4, be diligent and responsible. Jambo lingine litakusaidia kuwa mjenzi bora ni kuwa na bidii na kujukumika kama mama. Be diligent and responsible as a woman. Naongea kuhusu mwanamke ambaye ni mjenzi. Amen. Ni be diligent and responsible. Kuna mai hapa, mai mimi namuonaga huyu mama ana bidii. Na aliachwa miaka mingi sana. Amen. Si ndio mai? Miaka mingi tangu mzee apumzike. 29, 29 good years. Na huyu mama bado ako na shamba ya mzee yenye aliachiwa. Bado anaramata vitu, bado maisha inaendelea. Hallelujah. Praise the name of the living God. Being diligent and responsible. Amen. Lazima uwe na bidii. Tunaona ule mama wa kitabu Methali 31. Mama anayeamka mapema, mama ambaye anashona manguo na sweta kwa ajili ya watoto wake, mama ambaye anajua kuwashughulikia wafanyikazi wake. Amen. Diligence and responsible. Kuwa mama responsible. Hallelujah. Eh? Mama ambaye anajali. Bwana Yesu asifiwe. Number 5. Number 5 ni being submissive and supportive. Ikiwa utakuwa mama mjenzi, lazima uwe submissive and supportive. Submissive and supportive. Ikiwa wewe mama utajifunza, especially wale tuna waume, ikiwa utajifunza hali ya kuwa submissive na kusupport, mara nyingi utagundua familia yako inakuwa na nguvu mingi sana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Submissive and supportive. Tunaona Abigail hata kama mzee alikuwa kitu mbaya, she was submissive and supportive. Amen. To this man. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Number 6, avoid unnecessary fights. Avoid unnecessary fights. Hata vita zingine tulikuwa tunaambiwa hivi na principal, sijui nafikiri madam alikuwa, pastor alikuwa siku hiyo. Principal alituambia kuna mzee mmoja alikuwa mchungaji. Na sasa mke wake walikuwa wamebarikiwa na wasichana. Na sasa mama anaenda kitchen, mzee anasikia mama na watoto wanagombana. Mpaka wanataka kupiga mama. Eh? Maana wanabishana. Anafikiri bado ni watoto, kumbe ni wanawake kama yeye. Ni watu wamekuwa. Sasa huyu mama akianza kushindana na msichana yake Ann kamekuwa ni mama sasa. Haleluya. Ni mama, si mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Deborah yangu naona vile amekuja. Sasa Bwana asifiwe. Sasa akasikia mama wanagombana na watoto. Kesho tena nasikia akaenda akashika mama, akamwambia kuja. Wewe tukae kwa sitting tuangalie taarifa. Hawa pea hawa majukumu. Hawa ni wanawake. Ni rika yako sasa. Achana na wao. Ukienda hapo mtapigana. Amen. Ambia huyu fanya hii, wewe fanya hii, na wewe kuja kwa sitting sisi tuone TV. Na kutoka hapo boma ikanyamaza, kelele ikaisha. Maana vita zingine ni bure. Sasa unaanza kupigana na wasichana na wamekuwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unnecessary fights. Avoid unnecessary fights. Praise the name of the living God. Na ya mwisho, na very important, depend on God and His word. Depend on God and His word. Tegemea Mungu na neno lake. Ambaye ni mjenzi katika jina la Yesu. Si usimame mbele za Bwana. Umwambie Mungu nisaidie, nataka kuwa a builder katika familia yangu, katika jamii yangu, katika jina la Yesu. Ambia Bwana nipe neema, ambia Bwana nipe uwezo ya kwamba nitakuwa mama aliye mjenzi katika jina la Yesu. Jiombee tu Bwana kusaidia kwamba utakuwa mama ambaye ni mjenzi kwa boma yako, kwa familia yenu. Utakuwa mama ambaye si wa kubomoa, utakuwa mama ambaye ni wa kujenga, utakuwa mama ambaye ni wa kutengeneza katika jina la Yesu. Rimazikatalabashanda lababu. Kuna uwezo na nguvu za Mungu zinazotuwezesha wapendwa, hata katika udhaifu wetu na unyonge wetu, kuna Mungu ambaye anatusaidia. Ambia Mungu akusaidie kwa boma yako, kwa familia yenu. Utakuwa mjenzi katika jina la Yesu, kwa uzuri na kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Hata kama wewe hauna mume, wewe ni mjenzi wa hiyo familia ulionayo, na Bwana anakuangalia na anakutazamia ya kwamba utakuwa mjenzi aliye bora, utakuwa mjenzi mzuri katika boma yako na familia hiyo yako. Ambia Bwana nisaidie, nisaidie. Rima yanda la babuzika yanda la babu raka ya zokotelemeshete bayanda la babuzai. Tumenyenyekea kwako leo kama wamama, tunakuhitaji utusaidie, na ndiposa tumepanda kwenye mlima ili Bwana utusaidie. Umama Tusaidie Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,